Habari zilizotufikia hivi punde.
Najua Kamanda Mdoe, kicheo chako kipya hiki kinapendeza zaidi kutamkwa ACP, au sio? Ndio mambo mazuri hayo. Hongera sana ndugu yangu. Lakini pamoja hilo pia mimi nadhani dasi wangu hapa na tarafu wangu pale wanajua jambo zuri Chalinze. Maana unajua Bagamoyo hapo bwana, nikwambie jambo moja bwana Mdoe. Bagamoyo hasa bwana Mdoe na OCD wangu mpya. Bagamoyo tuna bahati moja. Tokea sisi tukiwa wadogo, watu wote waliopita Bagamoyo, kwa maana ya Bagamoyo ile na Chalinze hii, hakuna mtu aliondoka hapa akaondoka na nafasi ile ile. Sio vizuri eh? Yaani kama hapo uliingia ukiwa mtoto, ukiondoka unakuwa mkubwa. Kwa hiyo watu wote ambao wako hapa ndani nataka wajue kwamba wako sehemu sahihi, wako sehemu salama na kwa wakati salama. Kwa hiyo kamanda wangu OCD, hapa ni sehemu ya malezi, na ukitoka hapo umekuwa mkubwa na utakuwa mkubwa zaidi, na inshallah siku moja tuje kuona ukiwa unatuongoza pale mbele pale, au sio mamangu? Mwenyezi Mungu akujalie heri katika kazi zako. Ndugu zangu tuliopo katika hadhara hii, ambao ni wakubwa wako, tuna uwezo wa kuwafikia. Sasa tulikuwa tunajiuliza tumpige simu abaki au tufanyeje? Lakini tulipokuwa tunaambiwa kwamba bwana huyu haondolewi kwa sababu kwamba ana jambo amekosea, hapana, anaondolewa kwa sababu ya mambo mazuri aliyoyafanya, na kwamba sasa ile experience ya Chalinze tunataka aende ahudumie katika maeneo mengineyo. Binafsi yangu nilifarijika sana na kwa kweli nilijawa na furaha kubwa sana. Kwa ndugu yangu Kamanda Mdoe na wote, kwa niaba ya jeshi lote la polisi Chalinze, tukushukuru sana na kukupongeza sana kwa kazi nzuri unayotufanyia, ambayo kwa niaba ya RPC imeelezwa hapa, na mimi sitaki kurudia maneno hayo. Lakini pamoja na wewe, kwa wenzangu wanaostaafu, kwanza jamani, mimi leo bwana, ngoja niseme kitu kimoja huko, na ndio maana nikasema mwanzo ninaomba radhi sana. Kwa kweli maaskari wangu mmependeza sana leo. Maana hapa nilikuwa nauliza hata wale matrafiki zangu wakina dadangu Neema yule, nimeuliza mabibu, huyu ndio yule yule au sio huyu? Au huyu ni mama Mchopa? Maana kuna mtu mmoja pale halmashauri kwa posi anaitwa Mchopa. Nikamwambia hapana, huyo ni afande Neema, ndio huyo huyo unayemjua. Kwa kweli
Jipigieni makofi mengi na vigelegele tafadhali, makofi awi.
tumemzoea akiwa amevaa ile kofia yake nyeupe kama trafiki. Leo tumemuona apiga gauni la jioni hapa, mambo mazuri sana. Kwa kweli mmependeza sana. Endelee kuwapa ushirikiano wenzetu hao. Sisi ndani ya Chalinze hatuna shaka katika hilo. Lakini kama ilivyo ada, kukumbushana ni wajibu wetu katika kutekeleza majukumu haya. Ndugu zangu wana Chalinze, leo sio siku ya hotuba nyingi. Leo ni siku ya kusema maneno machache, lakini mengi yao yaelekeze kuhimizana katika kufanya kazi. Chalinze inatutegemea, Bagamoyo inatutegemea, Tanzania inatutegemea. Kama sisi Chalinze hatutofanya kazi ya msingi ya kuhimizana maendeleo, ya kuhimizana ulinzi na usalama wetu, hatutaweza kufikia malengo makubwa ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha Watanzania hawa wanaendelea kuwa katika hali ya amani na usalama, kwa kuhakikisha kwamba vijana wengi wanaendelea kupata nafasi ya kuhudumia nchi yao katika eneo hili la kulinda watu na mali zao. Na katika kufanya hivi, ni wenyewe mnaweza kuwa mashuhuda. Hata maaskari wetu waliokuja hapa waliokuwa wanacheza muziki kwa raha ya kazi, mnaweza kuona kwa sura zao wanawasilisha kitu gani. Vijana wako wengi wanafanya kazi nzuri, na Chalinze imeendelea kukaa na utulivu, Tanzania imeendelea kuimarika. Kwangu mimi, kwa askari wangu, niwaombeni sana. Kinachotufanya leo tuishi katika amani na utulivu, kwanza ni nidhamu ya kazi zetu. Pili ni uwezo wetu wa kufanya kazi bila ya kuchoka katika kuilea mama Tanzania. Na kuombeni sana tuendelee kutoa mchango wetu huo, na kama yako mambo ambayo mnadhani kwamba mnapaswa kusemewa, viongozi wenu tupo kwa ajili ya kufanya kazi hiyo ya kuendelea kuwasemea ili kuhakikisha kwamba maslahi yenu yanakuwa ni sehemu ya kipaumbele kikubwa.
Mheshimiwa Rais ameeleza katika hotuba zake, sio mara moja, sio mara mbili. Yeye anaamini vijana tukisimama imara, maslahi ya majeshi yetu yakakaa imara, kwa hakika kabisa malengo makubwa ya ulinzi wa nchi yetu yatafikiwa. Bahati mbaya iliyopo, na hili nataka nizungumze na afande OCD, halmashauri yetu ya Chalinze ni moja kati ya eneo au lango kuu la kupitisha wahamiaji haramu wanaokwenda sehemu nyingine za kazi. Nataraji kwamba nidhamu ya walinzi wetu, nidhamu ya askari wetu iwe ni moja ya kipaumbele kikubwa. Mimi nakuamini kwa sababu historia yako ilikotokea huko nayo pia tumeisikia, maana hatuwezi kupokea mgeni ambaye hatumjui pia anakwenda vipi. Lakini nataka nikuhakikishie uliofanya nao kazi wamekusimulia vizuri, na kwa kweli mimi binafsi yangu ninakuombea sana uendelee kama ulikotokea huko. Na mimi kwangu kama mbunge wa halmashauri hii nataka nikuhakikishie ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba mambo yako yanakwenda vizuri nawe ufanikiwe kama walifanikiwa waliokutangulia. Ndugu afande Mdoe, kwa kweli leo ni siku ya furaha kubwa sana kwetu. Tukuombee sana. Inakumbushwa hapa anaitwa ASP Mdoe. Mzee, hongera tena ACP. ACP, maana usije kavuruga. Umeona maneno hayo? Mzee usije ukanifunga bwana. Kama nimekuja cheo. Bwana ACP Mdoe. ACP. Maana huyu ni Assistant Commissioner of Police. Haya, huyo huyo. Mimi nikutakia kila la heri ndugu yangu. Nikutakia kila la heri katika kazi unayoendelea kufanya. Mimi ninaamini moja ya jambo kubwa ambalo limekupeleka huko ni kazi nzuri ambayo umeifanya katika halmashauri yetu ya Chalinze. Nikuombe sana ndugu yetu, nenda ukaendelee kutuwakilisha vizuri, kwa sababu ninajua huko wanapokupokea, sura ya kwanza ni uzuri uliotoka nao Chalinze. Kwa maana nyingine, maanake wewe unakwenda kuwa balozi wa tabia nzuri ya wanachalinze. Nenda katuwakilishe vizuri, kafanye kazi yako kwa weledi mkubwa kama ulivyokuwa unafanya. Mungu ndo anajua aliyekuandalia kesho yako, lakini mimi nina hakika kabisa kwa ustaarabu, ufanyakazi na ukamanda uliotuonyesha wanachalinze, sisi Chalinze hatuna cha kukupa zaidi ya kukuombea dua. Mungu akulinde, Mungu akutangulie, ukafanya kazi iliyo nzuri. Kwa ndugu zangu mnaostaafu leo, makamanda wangu, mimi nakuombeeni sana Mungu akuongozeni katika kustaafu kwenu. Mwenyezi Mungu akupeni afya, lakini pia Mwenyezi Mungu akupeni nguvu na kutambua, ili muje kuyaona mafanikio ya mikono yenu mliotengeneza katika Chalinze. Ndugu zangu wana Chalinze, hawa wote waliokuja hapa ambao leo tunaita walinzi wa amani, hawa ni wageni katika Chalinze yetu. Waleeni, wafundisheni, waelekezeni, kwa sababu hakuna mtu anayejua Chalinze zaidi yenu, na kusimamia ustaarabu na maisha yetu ili yaende vizuri. Ndugu ACP Mdoe na kamishna wetu Senior Superintendent, au sio? Of police, sijakosea. Bwana, saizi nimeweza bwana. Nikutakieni kazi njema na maaskari wangu wote, nikutakieni kazi njema, na kama hatutopata nafasi ya kuonana, nitumie nafasi hii pia kuwatakieni mwaka mpya wenye heri. Lakini pia ninaamini kabisa kwa wale ambao watapata nafasi, na mimi nitumie nafasi hii kuwakaribisheni sana Msoga, kwa sababu siku hiyo Msoga tumeandaa vitu vizuri. Na mwenyekiti wangu wa halmashauri hapa, nataka watu wacheze mziki, wafurahi, tuwe pongezane kwa kuvuka mwaka. Kwa Mungu atatujalia, na hakika kabisa Mwenyezi Mungu anatupenda na angependa atuvushe mwaka ujao ili tuendelee kufanya kazi ambazo yeye ametuagiza na kututuma katika amri yake. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.
Napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Afande RPC, Afande Lutumo. Amenituma siku ya leo niweze kumwakilisha katika hafla hii. OCD anayeondoka anapongezwa kwa mengi, kwa sababu ameishi na ninyi hapa vizuri, amefanya kazi nzuri. Matokeo yake ameondoka Chalinze, na kwa bahati nzuri Lakini pia amenituma nimpongeze OCD ambaye ndiye sasa amevaa viatu vya OCD anayeondoka, Afande Hussein. Amenituma nimpongeze sana OCD wa sasa Sofia, Afande Sofia. Hem, simama wakuone, maana najua wewe ni mgeni. Sofia, Afande RPC anakukaribisha sana Chalinze, lakini anakupongeza sana kwa sababu umefika Chalinze na cheo kipya kikakufuata. Ulipoingia Chalinze ulikuwa superintendent wa polisi, lakini sasa wewe ni senior superintendent wa polisi. Hongera na makofi kwake tafadhali. Vile vile Afande RPC amenituma niwapongeze sana askari wote wa Chalinze kwa kazi nzuri mnaifanya ya kuzuia uhalifu na wahalifu wanaotusumbua. Kwa kweli Chalinze sasa ni shwari. Hongereni sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekaa Chalinze tangu mwezi wa 5 2020 mpaka nilivyoondoka mwezi Novemba mwishoni mwaka huu. Katika kipindi chote hicho nimeweza kufanya kazi kwa utulivu na amani. Sio kwamba nina akili nyingi sana za kuweza kuongoza, lakini ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ushirikiano ambao wananchi wa Chalinze wameweza kutoa kwangu mimi. Ambaye naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete. Tangu nimefika hapa nakumbuka wakati tunafanya maendeleo katika kituo chetu cha polisi katika kuboresha pale, alikuwa na mchango mkubwa sana. Yeye mwenyewe tena kwa hela yake binafsi aliweza kutoa mchango wake ambao ulisaidia kuweza kuleta maendeleo tunayoona pale. Nakumbuka tulikuwa tumetoka Mbwewe kwenye ziara, akasema OCD, hebu nikusikie huko nyumbani pale nikupe mchango wangu, akanipatia, basi tukaweza kwenye ujenzi ule. Kwa hiyo namshukuru sana. Namshukuru pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, Mheshimiwa Zaina na mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya kwa uongozi wake thabiti kwangu, lakini na maelekezo ambayo alikuwa akinipatia mara kwa mara namna kuweza kuhakikisha kwamba Chalinze inakuwa salama. Si hivyo, ni pamoja na wajumbe wa kamati ya usalama wilaya, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja kwa nafasi yake alifanya kazi nzuri sana kuweza kutoa ushirikiano kwangu. Lakini vile vile sitawasahau viongozi wa dini. Viongozi wa dini mmekuwa karibu sana na sisi polisi, mmekuwa mkitupa nasaha, lakini pia wakati mwingine ushauri namna bora ya kuweza kuhakikisha kwamba Chalinze inakuwa salama. Nawashukuru sana. Na sio hivyo tu, lakini kuna wazee wa Chalinze, kila mmoja kwa nafasi yake tumekuwa tukikutana na kubadilishana mawazo na kuweza kuona namna gani tutasonga mbele. Kamati ya amani ya wilaya wetu wote na wananchi kwa ujumla wote. Garden ina maana kairisha, kumbe sherehe moja ingefanyika hapa Green Garden, nyingine ingefanyika pale polisi.
Awi awi awi, amdogo mdogo we, ayeya, mdogo mdogo we, ayeya, mdogo mdogo we, mdogo mdogo we, piga mbakati, sema hivi, ende mdogo mdogo, ayeya, mdogo mdogo, ayeya, nyakuwa nyakuwa, nyakuwa nyakuwa nyakuwa, ewi ewi.
Ika kwa 100%. Kwa kuwa tu ukumbi ni mdogo, lakini tungenyakua mpaka mwisho.
Shukuru wote mliojumuika katika kumwaga afande wetu Mdoe. Afande Mdoe, tumefanya kazi pamoja, tumeshukuru sana, umetuongoza vizuri mpaka dakika za mwisho. Kwa kuwa sisi sote bado ni watumishi katika jeshi la polisi, tuna mzunguko. Iko siku tutakutana tena, tutakuwa pamoja. Kwa maana hiyo, tuendelee kushirikiana katika utumishi. Asante sana, asante sana Alhaji.
Analinda mifuko yake vizuri. Naomba tupige makofi mengi. Tusiondoke, tusiondoke DJ. Tusiondoke. Naomba DJ waondoe sasa, waondoe wakinyakua. Tunaondoka kwa kunyakua.
DJ, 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 dakika moja. DJ, dakika moja. Askari turudi huko. Askari tunaomba mje mbele. Askari tunaomba mje mbele hapa.
3,000 ikamilike hapa kwa askari wote. Tunataka hadi ikamilike zaidi ya 400,000.
Haya. Afande OCS tunaomba ukae mbele. Subiri. Afande OCS tunaomba ukae mbele. DJ tunaomba muziki. Tunataka muziki mzuri DJ. Kuamsha amsha. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Mdogo mdogo we. Ayeya. Mdogo mdogo. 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 Ayeya. Twende wote. Ayeya. Tutafika. Ayeya. Mdogo mdogo. Ayeya. Mdogo mdogo. Tumeandaa tuzo kwa ajili ya kumbukumbu hiyo. Afande, karibu. Nafikiri tunaomba tuisome au tuwaonyeshe jinsi ilivyo. Tuzo yenyewe iko hivi. Kwa hiyo tunaomba tumkabidhi afande kwa mikono miwili. Ametulea na mpaka tumefikia hatua hii. Afande, tunashukuru sana kwa malezi yako. Yes.
3,000 ikamilike hapa kwa askari wote. Tunataka hadi ikamilike zaidi ya 400,000.
Haya. Afande OCS tunaomba ukae mbele. Subiri. Afande OCS tunaomba ukae mbele. DJ tunaomba muziki. Tunataka muziki mzuri DJ. Kuamsha amsha. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Mdogo mdogo we. Ayeya. Mdogo mdogo. Ayeya. Mdogo mdogo. Ayeya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.